Bwana, nimeenda mbali kidogo, nimekuja sehemu inaitwa Kinyerezi. Hii ni Kinyerezi gani kaka meneja?
Hii ni Kinyerezi Mwisho hii.
Kinyerezi Mwisho. Nimekuja hapa bwana, nimepewa ubalozi wa kuwa noga. Nikipendeza ukiniona shughulini basi jua Farhem Fashion Design, basi wameninogesha.
Farhem Fashion Design.
Kwa hiyo leo nina jambo nalo, lakini hapa bwana kubwa ambalo mpaka pia nimekuja, kina dada siku hizi najua mnapenda sana vile vijora vile kwenye shughuli, vijora vile kwenye shughuli, na hasa tunaagizaga Mombasa. Lakini nikwambie kabisa Mombasa imehamia Dar es Salaam, hapa Tanzania Kinyerezi. Kaka meneja, brother meni mwenye vifaa, maana kuna brother meni asiye na vifaa, alafu kuna brother meni mwenye vifaa. Huyu kutoka Farhem kuna brother meni mwenye vifaa. Kaka meneja anakwenda kwa jina la Masud, sio Masud Adam. Wewe ni Masud nani?
Mimi naitwa Masudi Makanga.
Masud Makanga, niambie mambo vipi?
Mambo fresh.
Mzima wewe?
Niko poa kabisa.
Kazi zinaendaje?
Tunamshukuru Mungu ila kazi.
Ndio nyumba hiyo umeijenga namna hiyo kwenye mwili wako ndugu yangu?
Jumba kama hili sinaona tunavyotokelezea.
Hapa hapa kwa nini?
Farhem
Ah bwana we.
serious nakwambia.
Ah bwana, hii hujaagiza hii? Umeshona hapa hapa?
Yale mambo ya kuagiza Uturuki sijui wapi. Sasa hivi ni made in Tanzania.
Hii ni made in Tanzania tena hapa kwenu?
Hapa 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 Dar es Salaam Kinyerezi.
Wewe mnatengeneza sasa hivi kwa hiyo.
Hivi hivi unavyoona jumba kama hili, tunakufuata popote ulipo, tunachukua vipimo, unatolewa jumba kama langu nilivyovaa hivi.
Mimi nimejua vijora, kumbe mpaka hizi za kwako hapa.
Yaani sisi tunateka soko lote. So vijola, so watu wa uniform za security, yani kila kitu sisi tunashona hapa Farhem.
Kweli?
Kabisa nakwambia leo.
Kwa hizi nguo za watoto ninazoziona sio mmeagiza, nimeshona hapa.
Asi hatuagize yani. Sisi tunashona hapa hapa.
Usinitani mpaka hiki hapa.
Yani si yani kila rika ni tunashona, so watoto, so watu wazima, so wazee.
Hiki basi nimejua ni vile ambavyo mnakodisha, labda hapa mmekaa watu wanakodisha, kumbe hapa mmekashona hapa wenyewe.
Hapa hapa simuona kilivyopendeza.
Ah, mpaka finishing, unajua nguo finishing eh?
Finishing, yeah, finishing zake.
Finishing iko kiboko kabisa. Kwa hiyo watoto wakitaka sijui nini hamna tabu.
Ile sijui kwenda madukani.
Hamna ile. Wacha. Ehe, tupige story sasa kuhusiana na hiki kinguo cha mtoto kikae hapa, nikuhamasishe.
Yeah.
Kama hujapata fanya, mnaokataa watoto wenu jamani. Maana kuna watu wanakataa watoto hatari. Watoto tuna mashangazi zetu kibao wako njiani huko. Twende sasa kwenye story za Farhem. Kama Farhem tulianzaje?
Farhem jinsi tulivyoanza, unajua mimi kama mimi napenda fashion. Unaona eh? Sasa nilikuwa natengeneza sana nguo kwa mafundi hawa mtaani. Walivyokuwa wakiniletea, ila naona sipati ile test inayotaka mimi.
Okay.
Kwa hiyo nikakaa na anti yangu, nikamwambia anti, tunaweza tukafanya biashara hapa kuhusu masuala ya ushonaji. Kwa hiyo tukakaa chini tukadraft, ndo tukaja na kitu kinaitwa Farhem.
Sasa hapo hamjabezi kwa wanaume peke yake.
Si tumebezi kwa watu wote yani. So wanawake, so wanaume, watu wote si tunashonea nguo.
Mnatengeneza. Najua sasa hivi kuna ushindani katika biashara. Vipi hilo nyinyi mmelidhibiti vipi?
Tunaangalia yale makosa wenzetu wanayofanya, au sisi tunakuja bora zaidi.
Mapungufu.
Mapungufu alionayo sisi tunakuja bora zaidi. Ujue madizaina wengi waongo waongo, ehe.
Waongo waongo pia wengine. Nguo utachukua saizi.
Kwa sisi tunajali kwanza quality ya nguo mteja anaotaka, tunamshauri na pia tunaenda na muda. Kwa hiyo tukikwambia nguo yako njoo siku fulani, hiyo ni uhakika yani.
Ujue kweli. Kwa hiyo muda ni kila kitu katika sekta hii.
Katika sekta ni muda ni kila kitu yani.
Turudi sasa katika sehemu ambayo wanawake wengi ndio siku hizi, maana vijora bwana ni vitu ambavyo vimeteka pia soko. Na wengi wanakuwa wanaagiza Mombasa na sehemu nyingine, utakuta anaenda au anaenda Kariakoo anachagua ambacho vingine vinakuwa quality yake sio. Ubahatishe kweli kupata mtu ambaye sio mbabaifu, lakini wengi wanakosa, nyingine wanachukua vile quality mbaya. Hilo ndio sababu la kufanya nyinyi mkaingia katika ushonaji wa vijora
Ya hilo pia nao tuliliangalia, maana tukuja kuona wa ile jamii ya Kiswahili Swahili sana wanapenda kuvaa vijola vile.
kila wiki vile shughuli.
Kila wiki wana shughuli zao kule mtaani. Kwa hiyo tukasema hapa Tuweze kuja wenyewe tuteke hilo soko pia.
Kwa hiyo mnafanyaje nyinyi? Mnanunua vijola vishashonwa, mnavikata au mnafanyaje?
Sisi tunaagiza material, tukishaagiza tunakuja tunavishona wenyewe kabisa. Hamna ile ya kuagiza sijui oh hiki hakijamtosha.
Unawaambiaje watu ambao saizi wana shughuli yao na anataka vijola na anataka kuagiza Mombasa sasa hivi, unamwambiaje?
Mimi niwaambie tu masuala kuagiza Mombasa wewe waache. Watu cheki Farhem Fashion Design, sisi tunakudesignia afu tuna material kila aina. Kwa akija Farhem Fashion Design wanapata afu kwa wakati.
Unapata alafu kwa wakati.
Kwa wakati.
Mnashona nguo za aina gani na aina gani hapa?